Serikali imeanzisha msako wa wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shuleni eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya idadi ya wanafunzi wanaoingia shuleni eneo hilo kuwa ndogo mno. Yamkini miongoni mwa shule 19 za upili katika sehemu hiyo, baadhi zimeandikisha wanafunzi wachache mno katika kidato cha kwanza muhula huu kuanza wiki 3 zilizopita. Akizungumza katika hafla ya kupeana hundi ya basari katika shule ya upili ya Tarasa, eneo la bunge la Garsen, kaimu kamishna wa eneo hilo Frederick Mwirigi alisema kuwa msako wa wazazi waliokosa kuwafikisha wana wao shuleni utaongozwa na machifu na wazee wa vijiji ili kuhakikisha watoto wote wa umri wa kwenda shule wanajiunga na shule. Inadaiwa kuwa wazazi wengi eneo hilo wamepuuza maagizo ya kuwataka kuwapeleka wanafunzi shuleni hasa kutokana na umaskini, utumizi wa mihadarati, ndoa za mapema na mimba za utotoni. Aidha, wito umetolewa kwa vitengo vya usalama kukabiliana na wachuuzi wa dawa za kulevya wanaochochea utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Kisha pigeni makofi MCA wetu, soma kwa bidii.
Tunawahimiza hii sheria ya serikali ya 100% transition. Nafikiri kwa Tana Delta hata nasikia haya kusema watu tutaleta machifu na maaskari kusafisha watu. Tana Delta at this year labda tupeleke sehemu nyingine, si ndio? Wakati sisi tumejua elimu ni nini, hii si hulka yetu ya kupelekewa maaskari ili kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watoto kuanzia kesho waende mashule.
Sijui kwa nini wazazi bado hawajapeleka watoto shule. Tuliambiwa kuna wale wazazi wako chini, sisi tukasema tutawapatia uniform hata wanafunzi ambaye wako manyumbani. Sasa hata Tarasa leo tumeleta uniforms hapa, na tulisema wale wamebaki nyumbani wakuje washonewe uniform waingie darasa.